Wananchi oye! Hakuna maneno mingi, baba ashaongea, lakini niwakumbushe, amesema ya kwamba ni uhalifu wa hali ya juu kuondoa subsidies zile zingeleta unga chini, zile zingeleta gharama ya maisha wapi? Na akasema zirudishwe mara moja. Hiyo ni sauti ya mwananchi wa Kenya, hiyo ni sauti yenu. Mko tayari kulipa gharama? Munataka tukubali maovu yatawale? Mimi nasema kama Matha Karua, niko tayari kulipa gharama.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Mwananchi Mkenya, Sitasimama maovu yakitawala. Kwa hivyo ujumbe kwa serikali ya kimabavu, serikali bandia, illegitimate government, hatuombi, tunatoa sauti kama wananchi wa Kenya. We the people tunasema ifanyike, isipofanyika tutaifanya sisi wenyewe. Na tunasema we are responsible leaders. We are going to do it and we will do it peacefully. Najua wanataka kupanda wahalifu kati ya wafuasi wetu, ndivyo wananchi waogope. Sisi si wahalifu. This rally is the 11th. Hii ni rally ya 11 na tumekuwa completely peaceful. Tutaendelea kuwa peaceful, lakini usukani kikatiba iko kwa mwananchi Mkenya. The final court is the court of public opinion. Itafanyika, wananchi lazima wapate haki yao, na hiyo ni mwisho. Asanteni sana.
By some popular demand, Mheshimiwa Ledama.